Kidogo kuna mambo ambayo hujaniambia. Kuna swala la wanachama hujaniambia kwenye matawi. Wanachama tawi moja, for example tawi A, wanachama wako wangapi wa chama, jumuiya zake? Sijaona. Ningependa kuona kwa sababu napenda kuona hizo statistics. Lakini swala pia la usimamizi wa miradi katika matawi sijaliona. Tawi fulani kuna mradi fulani, tawi fulani hakuna mradi. Je, mradi huo usimamizi wako uko vipi? Lakini kama kulikuwa na changamoto kama ile kamati ya makinikia ilishapita ikagundua kuna mapungufu yoyote, nasema tu kwa mfano, je, mmeyafanyia kazi? Nitaka nitolewe hapo kwenye ripoti, hayo sijayaona. Kwa hiyo mimi ripoti hii nitaipokea, lakini nitaipokea kwa maelekezo kuwa ukaiboreshe na niipate na Jumatatu hii nitaichukua, lakini hiyo ambayo utaiboresha naomba nipate Jumatatu kwa kupitia mwenyekiti wa wilaya, sawa? Kwa hiyo distribution ya wanachama na jumuiya zake katika matawi, lakini pia usimamizi wa miradi huko chini, maanake kamati ya siasa nyinyi ndio mnaoversee yote haya. Na kama kuna machangamoto ambazo ziliibuliwa, je, mshazifanyia kazi? Ni zipi mmezifanyia kazi? Na kwa kama mjazifanyia kazi, kuna changamoto gani? Kama mnahitaji MNEC akaongea na mwenyekiti taifa, niambieni. Kama kuna mtu anawakwamisha, niambieni. Mimi nitampelekea, kwa sababu na mimi nitakompile ripoti yangu kumpelekea bwana. Kwa hiyo nitasema Mwananyamala kuna mtu mmoja mbili tatu anakwamisha, miradi yao haiendi, tuyajue. Kwa hiyo hiyo naomba nayo niipate. Lakini la pili, naomba nizungumzie swala la utekelezaji wa ilani, na kwa pekee mimi naomba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Diwani, kakaangu, mmoja wa walimu wangu wa siasa, lakini leo mimi ni bosi wake. CCM oye! Ndio siasa. Kwanza kwa ripoti nzuri, lakini pia kujua nini kiko kwenye hii ripoti. Unaweza kuwa na ripoti imeandaliwa, umemwambia tu katibu wako andaa, nikampe tu, lakini mimi nilikuwa namwangalia hata presentation yake wakati anafanya hiyo ripoti, kafungua labda peji moja au mbili tu, vingi alikuwa anavielewa, na hii inaonekana yuko karibu na wananchi, yuko karibu na utendaji hasa unaotaka. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu, ni kweli kazi kubwa unafanya na kazi inaonekana kama unavyosema. Unajua siku zote ukifanya kazi inaonekana. Lakini katika ripoti hii pia naomba kuna maboresho ya mawili matatu. Kwanza, kabla sijauliza, ripoti hii ilishaletwa katika halmashauri kuu ya kata? Haijaja. Kwa hiyo kwanza mimi nitaipokea, lakini sitaipokea kama taarifa rasmi. Naomba kikao cha halmashauri kuu ya kata kiandaliwe, Mheshimiwa diwani aje aisome hii ripoti. Kama kuna maswali, kuna maboresho yatakuwa discuss pale na baadaye kupokelewa kama taarifa sasa ya Mheshimiwa diwani, kwa sababu kikao chenye mamlaka ni kikao cha halmashauri kuu ya kata. Kwa hiyo naomba, lakini wenyeviti wangu, sijui kama na nyie mshapeleka ripoti zenu. Hebu tuanze pale. Mwenyekiti wa mtaa wa kwanza nani?
Solomon.
Ulishaleta ripoti yako?
Yangu nishaleta.
Eh?
Nimeshaleta.
Ulishasoma kwenye halmashauri kuu ya tawi?
Ishafika.
Sio kufika, kuisoma.
Nayo.
Na?
Hata palipo ndani.
Mzee wangu, sijui swali langu limeeleweka.
Labda rudie tena nisikie.
Nasema hivi, ripoti yako ya utekelezaji wa ilani ulishaipeleka kwenye kikao cha halmashauri kuu ya tawi kuisoma?
Nimepeleka kwa katibu, anajua.
Kwa hiyo kwenye kikao hujasoma?
Kwenye kikao cha utekelezaji tumepeleka.
Ulishaisoma?
Nimeshasoma.
Katibu yuko wapi wa tawi?
Yaani ndugu zangu, mimi sitakuwa na msamaha mtu asioleta ripoti hizi kwenye chama. Niwaambie kabisa.
Mimi naitwa, jina langu naitwa John Kato, ni mwenyekiti wa mtaa Msoroka, kata ya Mwananyamala.
Naam.
Naam.
Nachokisema, ripoti yako ya utekelezaji wa ilani ilibidi umuombe katibu wa tawi kuwa uko tayari unataka kuleta ripoti ya utekelezaji wa ilani uisome mbele ya halmashauri kuu ya tawi.
Naam.
Hilo zoezi lilishafanyika?
Hiyo zoezi nilishafanya.
Ulishafanya?
Huwa napeleka ripoti ya kila wakati.
Utaratibu utakiwi kwenda kupeleka ripoti. Utaratibu unatakiwa kwenda kuisoma mbele ya halmashauri kuu ya kata.
Utekelezaji huwa nafikisha watawi kwenye tawi. Huwa nafikisha.
Unafikisha kwa nani?
Halmashauri kuu inajua.
Kwa hiyo ripoti ulishasoma.
Nilishasoma.
Katibu yuko wapi wa tawi? Katibu wa tawi lake au mwenyekiti?
Katibu au mwenyekiti.
Katibu,
Sikiliza kidumu Chama cha Mapinduzi.
wewe ni katibu wa tawi?
Ndio.
Hii ripoti ilishaletwa na ikasomwa?
Bado hajaletwa, ila naitaarifu ya kwamba ataileta.
Mzee wangu, sasa mzee wangu, mbona tunaanza kudanganyana tena hapa? Wewe unasema ripoti umeleta, katibu ambaye ni mtendaji anasema ripoti hujaleta. Kaa chini mzee wangu. Mtaa wa pili.
Haya.
Asante katibu kwa kuwa mwazi na ukweli.
Haya. Twende kazi.
CCM oye!
Oye.
Mimi naitwa Bwana Dume Mwanga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwinjuma, kata Mwananyamala.
Naam.
Mheshimiwa Mneki, kwa kipindi hiki cha kumalizia mwaka bado hatujapeleka taarifa rasmi ya kazi zetu za utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaandaa kwa ajili ya kusubiria kwenye tarehe 15, kabla ya tarehe 15 mwezi wa 12 tutakapofanya mkutano mkuu, tuwe tumeshaiwasilisha kwenye ngazi ya chama na chama kiwe kimepitia, na ndio tuingie kwenye mkutano mkuu wa mtaa.
Mwenyekiti, ripoti lazima zishawasilishwa. Maanake hiyo kwenye kipindi cha ungo ya ngapi? Si ya tatu hii. Ya tatu ya nne.
Za nyuma Mheshimiwa Mneki tulishawasilisha.
Mshawasilisha. Katibu wa tawi yuko wapi?
Yes,
Au mwenyekiti wa tawi?
mwenyekiti kaondoka kidogo, mwenezi.
Katibu ka? Mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti kaondoka kwenda kumchukua katibu wa vijana airport.
Nani yuko sasa?
Mwenezi.
Yupo mwenezi.
Bwana kaimu katibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Hizo za awali tayari aliwasilisha na ilikuwa ni chini pia ya katibu wangu ndugu Ramia Mtei, nami nilikuwepo siku hiyo.
Kuna mjumbe wote wa halmashauri kuu ya tawi hapa? Ya tawi hilo husika.